Josho ni lile lile. Kama unatumia chombo mfano, kama unatumia chombo kama kata hivi, basi kata za faradhi si tisa, kata za sunna tatu, sita, jumla kata 15. Kata tatu utosini, tatu bega la kulia, tatu bega la kushoto. Hizo ndo za wajibu katika kuoga. Hata maiti ndo anaoga hivyo hivyo. Na zile kata za sunna sita, tatu kifuani, tatu mgongoni. Hizi kuna mabomba una seti ya, unafungua yanatoka juu maji yale, ni salama zaidi. Almuradi tu wakati wa kuoga ufate sunna, make uanze kichwani, uje bega la huku kusugua, uje huku, yani ufate vile, itakuwa sawa sawa na kujimiminia kata zile. Lakini nguzo za kuoga ni mbili. Nguzo za kuoga, watukufu wa Islamu, ziko ngapi? An-niya wa ta'mimu al-ma ila al-badani kulliha. Kwanza nia, na pili kueneza maji mwili mzima. Hizo ndo nguzo mbili za kuoga. Kwanza nia, na nia inakaa moyoni, sio kupiga mikelele chooni mabwana. Wengine tena hufanya ufundi kabisa, nawaitu taharata min aljanabati. Sasa ni nini bwana, unaleta wazimu bwana? Chooni unapiga makelele, wewe hujui kama ni haramu. Wewe si useme tu kimoyomoyo tunawaitu taharata min aljanaba, tunapiga makelele ya nini sasa? Au ndo unawajulisha jamaa kama umekula mzigo nini bwana? Hatari.